Tunaishi kwa unyonge, lakini tunapokufa, tukikutana Yesu, na huyo Yesu ambaye anaishi anatufanya kuwa na nguvu.
But when we die, when we meet Jesus, then that Jesus who is living makes us to live. So now today, where has my brother gone?
Kwa hivyo leo hii Ndugu yetu ameenda wapi?
My brother has started a new life in a new world, in heaven.
Ameanza maisha mapya katika ulimwengu mpya Kule mbinguni.
So he's alive.
Kwa hivyo yuko hai.
Amen.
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 And for us who are here, we are not here to waste our time.
Na kwa sisi ambao tuko hapa, Hatuko hapa kupoteza muda wetu.
We are here to serve Jesus.
Tuko hapa kumtumikia Yesu.
Jesus who is in our lives.
Yesu ambaye yuko katika maisha yetu.
And Jesus whom others see is stronger.
Yesu ambaye wengine wanamuona kuwa mwenye nguvu.
But in us, whatever we do, we may do things in weakness.
Ndani mwetu, chochote tunachofanya, Tunaweza fanya vitu kwa unyonge.
But those things that we are doing in weakness, they are things that will lead us into eternal life.
Lakini vitu hivi tunafanya kwa unyonge, Ndivyo vitatuongoza kwa uzima wa milele.
It is only step by step
Ni kwa hatua na hatua
that will make you win.
Itakufanya ushinde.
So nevertheless, even if you will make a very short stride,
Hata hivyo, hata kama utafanya hatua ndogo ndogo, uunde hatua fupi fupi,
and you make short stride, so long as you are moving, so long as you don't stop, and so long as you are just going, at the end of the day, you will have moved.
punde tu unasonga, bora tu unaendelea, bora tu unaendelea, mwisho wa siku Utakuwa umesonga.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. It doesn't matter.
Haijalishi.
Even if people say you don't matter,
Watu wakisema nini, haijalishi.
But Jesus knows You are his representative.
Lakini Yesu anapata. Wewe ni mwakilishi wa Yesu.
Wherever you are, in your home, in your house, in your church, you be the person Jesus wants you to be.
Mahali popote ulipo, mjini mwako, kwa nyumba yako, kwa kanisa lako, Kuwa mtu ambaye Yesu anataka uwe.
And I want to caution all of you, even if you are members of this church, don't be like other members.
Nataka niwaonye sisi wote, na hata kama nyinyi washiriki wa kanisa hili, Msikuwe kama washiriki wengine.
Jesus not called you to be like other members.
Yesu hakukuita kama washiriki wengine.
He called you to be unique and to serve him uniquely.
Alikuita kuwa kipekee Na kumtumikia kipekee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninasema kwamba hata kama wewe ni Pentecost,
Mbola ndi khali noli mupenda,
hukuitwa kuwa Mpentecost kama wengine,
bakhulanga khuba mupenda khuli bapenda bosi ta.
Uliitwa kuwa Mpentecost kivyako,
Walangwa mupenda khuwibe wonyene.
Kwa sababu Yesu anakutambua wewe binafsi.
Shichira Yesu Yakhumanye wonyene.
Hata kama wewe ni mtu wa African Divine Church, hukuitwa kuwa kama watu wa Divine Church.
Noli wa ADC, Walangwa khuli badivai bandi ta.
Yeye amekuita wewe binafsi umfanyie kazi kwa Divine, Sio kuwa kama wa Divine.
Ye yakhulanga ibe mwene umwenzele mukanisa Divine. Hapana khuli badivai bandi ta.
Za kila Divine yako tofauti, kila Mwisraeli tofauti.
Kila mudivai ni Mwisraeli khandi ndio.
Kwa hiyo usilazimishe Mwisraeli awe kama wewe,
Khola Mwisraeli abe khuli ibe ta.
Lakini nasema Waisraeli walazimishwe kuwa kama Kristo.
Nabola Waisraeli lazima babe khuli Kristo.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo usiwe kama mimi.
Ukhaba khuli inze ta.
Mimi ni mtu ovyo.
Inze ni mundu ovyo.
Hata mimi nataka kuwa kama Kristo.
Inze nyakhuba khuli Kristo.
Na mimi sitaki kuwa kama mimi.
Nenya khube khuli inze ta.
Na sitaki kuwa kama wewe.
Nenya khuba khuli ibe ta.
Na wewe usiwe hutaki kuwa kama mimi.
Ibe ukhaba khuli inze ta.
Kwa sababu mimi si Kristo.
Shichira inze ni Kristo ta.
Hata mimi napambana kuwa kama Kristo.
Khali inze khaba Kristo.
Kwa hivyo ulikuja hapa kukopi mimi?
Witsa khwenza khwinze? Awene kenyekha khuchibe. Shichira ni Julius.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe mfuate Yesu aliyekuita.
Londa Yesu ali mwoyo. Amen.
Na kama kanisa bado linafundisha ati fuata sheria za Israeli, ama fuata sheria za Divine, ama fuata sheria za PAG, ndio zifuate.
Ne kanisa nishechiza londe sheria y'ikanisa, londe sheria ya Divine, no londe sheria ya PAG, Londa.
Lakini kama hazikupeleki kwa Yesu, toroka.
Natsikhakhuyira khu Yesu, Irukha. Oh, amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Toroka, enda kwa Yesu.
Irukha. Tsia khu Yesu.
Najua sheria za Israeli ni nzuri sana, Zinafaa zitusaidie kumwona Yesu.
Sheria za Israeli ni zindayi. Zinaweza khukhonya khulola Yesu.
Najua sheria za PAG ni nzuri sana, Lakini zinafaa zikusaidie kumwona Yesu.
PAG ni zindayi. Khulola Yesu.
Najua sheria za ADC ni nzuri sana, Lakini zinafaa zikusaidie kuona Yesu.
Divine ni zindayi. Khulola Yesu.
Na kama uko kwa ADC, na uko kwa Israeli, na uko PAG, na hizo sheria hazikusaidia kumwona Yesu, Tafuta mahali sheria zitakusaidia kumwona Yesu.
Na noli mu ADC, na uli mu Israeli, na uli mu PAG, zikhonya khulola Yesu ta. Abundu sheria ikhonya khulola Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Mambo ndakirwa za zidini, zidwa zikidini da. I'm just challenging you.
Ni changamoto nakupea.
Ndangi nembora he.
Nilianza kwa kusema, Uwe wewe binafsi.
Obe ibe mwene. Obe ibe mwe.
Ukuwe wewe mwenyewe.
Wewe mwene Omanye sogenda.